Asubuhi ya leo nakutangazia, nikisikia sauti ya Mungu ikiniambia nikwambie, mama, usilie tena, hutalia tena, shida yako imeisha. Yesu akasema usilie tena, na mambo yaliyokuwa yamekufa yakafufuka. Yesu akakubali kugusa ile jeneza na ile jeneza ikafunguka na kukakuwa na uhai, na kutangazia uhai asubuhi ya leo. Chukua uzima, chukua uhai wa maisha yako. Mambo uliyopitia magumu, mpaka unasema nifanye nini, mpaka unasema nataka hata nijinyonge. Yesu anakubali kusimama na anasema usilie tena. Nashukuru Mungu kwa sababu ya ile kijiji, yule mama alifurahi, hakulia tena, na ile mji wa Naini haukulia tena. Mimina moyo wako kwa Bwana, mwambie jambo. Ni siku kama hii ya leo, mwenye aliyekuwa katika kisima cha Bethsaida akingojea maji yachemke, kila siku alikuwa anapitiwa na wenzake, lakini Yesu mwenyewe akafika mwenye kisima akasema, kunja godoro lako uende nyumbani. Asante Mtakatifu, kwa sababu ni Mungu unayesikia maombi ya watu wako. Hujachelewa. Yule mtu wa miaka 38 akiwa katika kisima alikuwa anafikiri amechelewa, lakini mambo yakaanza upya, kaambiwa kunja godoro lako. Hata kama alisita akisema kwamba watu wamenisahau, watu wamenizomea, hata nyumba niliyowacha imeanguka, lakini Mungu akamwambia kunja godoro lako. Umepata nafasi ya kukunja godoro lako, kunja godoro ya mateso, uondoke mahali huko. Kunja godoro la huzuni, uondoke mahali huko, uanze safari. Kunja godoro lako la shida, uondoke. Kunja godoro la mateso, kunja godoro la madeni, uondoke mahali huko. Kunja godoro la wasiwasi katika maisha yako, kunja godoro la magonjwa, uondoke, upate uponyaji. Asante Mtakatifu, na kushukuru hata kwa ajili ya nafasi hii. Mungu wa mbinguni, najiweka mbele zako na kabidhi watu wako mikononi mwako, hata walio ng'ambo. Mungu wa rehema, na wapeana kwako. Tembea masaa kama haya, zungumza na roho za watu wako. Kuna wale hawana kazi, ukawachilie kazi. Kuna wale wanasumbuka na ndoa zao, Bwana ukawachilie amani katika ndoa zao. Kuna wale wamefungiwa manyumba, Bwana ukatume mtu. Natangaza asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Kuna wale wako hospitalini hawajui wafanye nini, Bwana ukashuke vile ulishuka pale Bethsaida na ukatangaza kwamba akuje godoro lake aende nyumbani. Hivyo Mungu nakushukuru hata kwa ajili ya safari hii, nakushukuru hata kwa ajili ya mchana wa leo. Onekana Baba, tunapoendelea na hisi kwamba uko pamoja nasi, katika jina la Yesu tunaomba, amen. Karibu sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Karibuni. Tuko na ndugu wa kutoka Mombasa, salimia kanisa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa majina ni Patrick Mwang'ombe, nimeokoka na mpenda huyu Yesu, maana amekuwa mwema na mwaminifu, amekuwa kimbilio na msaada wangu wa karibu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mimi nimetoka mji wa Mombasa, nilikuja tangu wiki iliyopita siku ya Ijumaa, maana tulikuja tumeleta mama alikuwa mgonjwa akafariki kule mji wa Mombasa, na ndio tukaja kwa ajili ya harusi yake ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliyelala ni mamangu mzazi aliyenizaa, alikuwa pale mji wa Mombasa, aliugua sana, amekaa muda mrefu kule hospitalini, amekaa mwezi mzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa sababu Mungu alikuwa amempenda na Mungu akaamua kumpumzisha. Bwana Yesu apewe sifa. Nasi tukasema kwa sababu Mungu alimpenda, sisi hatuna budi kumkabidhi kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa, maana ni yeye aliyetumba na akasema katika neno lake, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake ni chache.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nashukuru Mungu kwa sababu yeye alikuwa amechagua kitu kimoja, alikuwa amekabidhi maisha yake kwa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Hata mimi sina shaka na kifo chake, maana alilala akiwa ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Hata wakati wa mwisho mwisho, maana alipokuwa hospitalini, ilipofika tarehe 30 mwezi huu wa 10, alikuwa amepewa discharge. Nikamrudisha kwangu nyumbani, nikajua kwamba mama amepona. Lakini alipokuja pale, tulikaa siku moja ya pili, hali yake ikaanza kubadilika tena. Ilipofika asubuhi, tunapojitayarisha kwa ajili ya kumrudisha hospitalini, Mungu akaamua kumpumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namshukuru kwa sababu yeye alikuwa akimlilia Mungu, akimwambia Mungu, naomba unitie nguvu, uniponye Bwana, uniwezeshe na tena unisamehe kama kuna mtu nimemkosea, ukazidi kunisamehe. Yeye alikufa akiomba msamaha. Bwana Yesu asifiwe, na kuomba Mungu asimwache, lakini nashukuru Mungu hakumwacha, maana alikuwa pamoja naye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na hata wakati nilipokuwa nakuja, nilikuwa na wapendwa, tulikuwa tukishirikiana kule Mombasa, walisema kwamba sisi hatutaweza kufika katika mji ule wa Taita, lakini ukifika, kama utaenda ufike kwa ule mtumishi alikuja kule Mombasa, utume salamu zetu. Mmepokea salamu zao watumishi wa Mungu?
Amen. Zangu nimepokea.
Amina. Kwa hivyo wapendwa, mimi namshukuru Mungu, maana hakika kama si yeye singeweza kusimama siku ya leo. Hata leo nilikuwa nirudi wiki hii, lakini nikasema sitarudi mpaka nije nihudhurie kanisa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo mimi nashukuru kwa sababu nimeona bado kanisa lipo, ninazidi kuona watu wa Mungu, ninazidi kuona nyuso mpya mpya. Hili kanisa ni sisi tulilianzisha hapa, tulianzisha kule mji wa Mgondini, ndio tukalileta hapa mji wa Josa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nashukuru Mungu, maana bado nikija nakuta bado watu wanaendelea na kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mzidi kumshikilia mchungaji, maana huyu mchungaji tulitoka naye mbali.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye amekomboa huu mji wa Josa. Bwana Yesu apewe sifa. Na hata sehemu mbalimbali tumefanya huduma na yeye. Kwa hivyo ni nyinyi muendelee kusimama, msimama na mtumishi, mtaenda mtamwona Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu Mungu hashindi na lolote. Mungu anasema ukiniita nami nitakuitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyajua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Na mkizidi kusimama na mtumishi wa Mungu mtamwona Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sitaki kuwachokesha kwa hayo machache. Mungu wa mbinguni azidi kuwabariki.
Salamu uchukue Mombasa kwa wengi wale wanaonijua na wale hawanijui.
Amina. Amen. Amina. Nitarudi wiki ijayo, wakati wote naweza kurudi kuanzia wiki ijayo. Mungu wa mbinguni awabariki.
Amen. Amen.
Amen.
Tuko na dada kutoka NRB. Karibu my daughter.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Kwa majina naitwa Zila. Nashukuru Mungu kwa asubuhi njema ambayo ametujalia.
Amen.
Tunamshukuru hata kwa umbali huu, zaidi ya yote kuwaona. Nashukuru Mungu kwa si kawaida, tumeona venye mambo yamekuwa mengi ndani ya taifa la Kenya, lakini kuwaona asubuhi njema, ninashukuru Mungu. Pia mimi Venye mwenzangu ametangulia kusema, nimetoka Nairobi, tulikuwa tumempoteza nyanya yetu mzaa baba na ndo tulikuwa tunampumzisha on Friday, so nilitravel on Thursday. Friday nimekuwa round mpaka leo, ndo nikasema pia wacha na mimi pia nije nishiriki na nyinyi. Mbarikiwe sana, na mami amewasalimia.
Imeitika. Madam Shiraro.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawasalimia katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Na nimeokoka siku ya leo, amekuwa mwema, amenihifadhi. Nimekuwa na shughuli kwa sehemu ya kazi, na saa ingine mara ingine tunaona kunakuwa mbali, lakini tukipata likizo holiday, napendaga kuja kunywa maji. Kwa hivyo nawatia moyo kwamba tunapoona kunapoharibika kwa nchi, ndipo kunapokaa urahisi kumsongelea Mungu. Yanapokuwa mambo mazito, ndio nafasi ya kumkimbilia na kumtafuta Mungu, maana anaangalia walio wake na wataijua sauti yake. Kwa hivyo yanapoona mnaona yatatatizika, ile ni neema ya Mungu ameruhusu ile pia yeye ainuliwe. Napenda kumwambia kwamba tuendelee kumshika mkono mtumishi wa Mungu na tuombe zaidi tukinyenyekea, kwa sababu ni siku za mwisho, tukatiike moyo, maana katika madhabahu haya nimeendelea kuona ukuu wake. Ushuhuda mfupi ningesema ni kwamba juzi kutana na dada mwingine ananiambia, "Ena, unaendelea salama?" Nikamwambia, "Eh, nashukuru." Na hivi umelipa fees zote za shule na uko na watoto wawili na hizo shule zinalipisha watu pesa mingi. Nikamwambia nimemuona Mungu. Hai, si niliambiwa na simu kwamba mtoto wako alionekana barabarani ameregeshwa kwa sababu ya fees. Nikamwambia mwenye alikuambia labda alikudanganya, lakini kwa wakati huo mtoto alikuwa shuleni na alikuja kufunga yale masaa ya shule kufungwa. Alibaki akijiuliza aidha kwamba nilikuwa nifurahie kwamba ni watu wa kushindwa. Kwa hivyo tunapokuja katika haya madhabahu tukimaanisha Mungu anatufisha na anatoa mahali pengine. Ndio maana huwa saa ingine naweka kwa mtandao naambia tegueni mtego nishapita, maana Mungu wangu ndiye alinipitisha mwanzo. Mungu awabariki.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Matati.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Anet kutoka Mwatate. Nashukuru Mungu na kubarikiwa.
Amen. Lole 1.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Joyce ama Mama Ignatius.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya haya madhabahu kwa sababu yanatutetea na ninazidi kumwona Mungu akiwa kwa upande wangu. Kwa machache, Mungu awabariki.
Amen. Lole 2.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawasalimu kwa jina la Yesu. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu amekuwa mtetezi, amekuwa kimbilio, na nazidi kusema ni asante kwa sababu kwa masaa na majira, mahali, wakati huu wote nimekuwa mahali hapa, nimeona mkono wake wa rehema. Nilikuwa mahali pazito pagumu, giza tororo, lakini napozidi kushiriki mahali hapa naona tu yaani mwangaza ukiingia tu yale hata mambo yalikuwa magumu hayawezi kufanyika, naona tu mkono wake wa rehema akitenda. Kwa hakika namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kama si yeye mengine hata hayangewezekana. Nashukuru kwa ajili ya madhabahu haya, nashukuru kwa ajili ya mafundisho ambayo Mungu wa rehema anafungua kila uchao. Kwa hivyo mbarikiwe jamani, tuzidi kutegemea Mungu na tuzidi kushikilia mafundisho kwa sababu Mungu anatenda. Mbarikiwe.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sijui siku gani? Jumatano nilikuwa Werugha, mlisalimiwa na wapendwa wa Werugha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anasema msimame katika Bwana. Unajua wakati huu mambo ni mengi, lakini mimi sizungumzaje hayo mambo mengi. Haleluya.
Amen.
Channel yangu haishikagi mambo mengi, kwa sababu nikishika mambo mengi siwezi nikakusaidia. Haleluya.
Amen.
Hata askari wakipelekwa vita, hata kama kunaenda ukatokea nini, wakirudi hawatangazaji. Bwana ukazo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Cha muhimu ni wewe mwenyewe. Mimi huwa kila siku nakueleza, no kumoni, hakuna mtu atakuja akusukume. Haleluya. Unajua watu wanashindwaga na huduma hii kwa sababu Watu wamezoea kubembelezwa. Bwana Kasu, mimi wanaelezaga washirika vizuri, mimi si yule mtu akukubembeleza, kwa sababu ini nini niko na kifungu. Haleluya. Na ukitaka kufaidi katika huduma hii, sikiza vile mimi nazungumza. Ukishasikiza utafunguka, lakini ukichukua kawaida utabaki vile vile. Haleluya. Juzi wakati nilikuwa mahali nikawaeleza watu wanafikiri mambo ya madhabahu kuvunja ni kitu rahisi rahisi. Haleluya. Hata watu wengi wanaweka simu za kuvunja madhabahu, wanafikiri kuvunja madhabahu iko na pesa, maana kazi yao kuzungumza kibei, 7,000 kuangusha, 7,000 kusimamisha, tikiti, mishumaa, chumvi, sijui nini. Haleluya. Na unapofanyiwa hivyo tena ndio inazidi, wazunguke tena wanakuja kunitafuta hapa. So sasa hiyo chumvi mlikuwa mnamwaga nini? Simngeniletee. Bwana siwe sana. Kitu cha muhimu sasa ni wewe mwenyewe ukubali kusikiza neno la Mungu. Haleluya. Alafu utoke katika itikadi. Maanake kuna watu walisoma dini za itikadi, watu hawaombi. Haleluya. Na kama huombi, ujue madhabahu zinakujua vizuri sana, na kama unaomba pia zinakujua vizuri sana. Kama unaomba upite ile kiwango chao walifunga, na hiyo ndio siri. Haleluya. Na hiyo ndio siri. Lazima ukubali kufundishwa, lazima ukubali kuwa mwanafunzi, lazima ukubali kukemewa, lazima ukubali kuonywa. Hapo ndio utatoka kwa madhabahu. Maana watu wengi wanapenda tu hai dada, Bwana asifiwe, hai unamwona Bwana, lakini ungetoa sadaka ungefunguliwa. Na kama hujui neno la Mungu, hata ukitoa sadaka 10,000 itakusaidia. Haleluya. Biblia inasema wakati wana wa Israeli walienda wakakosana na Mungu na kukawa hakuna nabii ambaye anayehubiri, hakuna torati, hakuna chochote, walianza kupata mateso. Na wakati nabii alitumwa, ukisoma Biblia inasema kwamba ilienda mpaka mwisho wake akakubali kujenga madhabahu na wakatoa sadaka ng'ombe nyingi sana. Haleluya. Na hapo chini inasema wakasema muweke maagano na huyu Mungu, na yeyote atakayekataa kumfuata huyu Mungu afanye nini? Ha? Auliwe. Halo. Sasa saa hii kuna challenge kubwa sana, watu wanavunja madhabahu lakini hawataki kumfuata Mungu. Unanielewa sasa? Na hiyo saa hii ndio hiyo challenge iko sasa. Umetoka kwa waganga, umetoka kwa wachawi wako, vitu uko nazo, umekuja ukadanganyika, vimekutesa. Haibange bantu wa Mulungu. Mimlambo dabemanya putu neshiko bemanya deredie gechoka neshiko manya deredie gesuki zibangeni bantu wa Mulungu. Hai dakubali. Lakini uchanja ile wanatumia leka nikubali vimanye kwamba nafunya vilambo, lakini kamera njumwandazi enda utachoke Mtanzania. Wale si wanafanya. Wale sio sana. Sasa nyinyi pale mmeumia. Sasa wale watoto watabaki kwa digital. Wanasema vitu zimechoma, lakini baada ya siku chache zimeletwa. Kama mama alikuwa anapikaga uji, anaanza kupika uji. Ele maono yake hai mseke kotia. Deko namke. Sasa kwani hata ukirudisha kwani iko na shida? Haina shida. Ni chini yako. Bwana siwe sana.
Amen.
Hata ukirudisha ni yako. Hakuna mtu atakuja kukusumbua.
Mwenyewe atakusumbua, maana utasema umeenda mbinguni na kumbe hujaenda mbinguni. Haleluya! Unajua kuna kitu moja kimetesa watu bado hawajajua. Nyo mnasemaga watu wameenda mbinguni, si ndio? Nafikiri mbinguni kuna stage ngapi? Eh? Mama Grace, mbinguni kuna stage ngapi? Maana watu wanasemaga watu wameenda mbinguni, haida waenda kwa Bwana. Na kama ameenda kwa Bwana, kwa nini anarudiki kuja kutuambia kwamba tuuye ng'ombe? Bwana sema macho kabona waenda kwa Mulungu wakuwe kuchadugoria kwamba linani bwage ng'ombe ya chini eh? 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 Bwana siwe sana. Najua nitakayo kuambia mambo mengi. Kwa maana mambo mengi mngine utakuwa na uoga. Ni hivi. Pale juu kuna step ngapi? Step ya kwanza, kama hujaokoka, kuna mkono wa kushoto naenda unawekwa, lakini kuna nafasi ya kuweza kutoka. Nawe msikira chazira bantu nabebakwanyitu bashakindo shaludedo pale pesa. Step ya pili yabangwa kama paradiso nanpata pale watakatifu wanakaa, bado hawajafika huko Yerusalemu. Nanpata. Sasa watu wengi wale wanadanganyaga watu kwamba hai waenda kwa Mulungu, kabona waenda kwa Mulungu abachawia kuzera wage ng'ombe chini alitokea na wapi? Nasikia mwakili Bwana Yesu sana. Sasa pale paradiso ukipata nafasi, kama Mungu amekujalia wewe umependwa na Mungu, utaenda mpaka huko, na hata utakuta wachungaji wale ambao wamemaliza kazi, lakini bado ndio ingili ya Yerusalemu. Unanipata? Yerusalemu ni ya watakatifu wakati watakapo, au unajua hapo ndio watu wanachanganyana, hawa ndio watashuka na kina malaika. Unanipata sasa? Sasa kuna mahali watakatifu mahali wamewekwa, bado hawajafika huko kabisa. Weka waiting room, na si kwamba hawawezi kuwasiliana na mambo ya mbinguni, wanawasiliana, lakini hawawezi kuingia huko wala hawawezi kutoka huko waku ikuye ni bahati ya Mungu. Kama mimi tu nimeshaenda huko safari nyingi. Bwana asifiwe sana. Sasa ukiwa unadanganywa na mtu ati unaenda tu moja kwa moja mpaka kwange ai wa ai waenda ai waenda mlunguni, kuna waiting room, na ikiwa bahati unaweza toka hapa kabona kotangulie na ni mtumishi mkipelekwa pale ambia tauko mwichi hena mwichi, lakini sura ile iko pale iko tofauti. Bwana asifiwe sana. Na ukiwa kama umepata neema unaweza enda ufikisho hapo na kubyo kubwenyero na bashaba jamaa vilegie malabo vekiabo kuzero ulabe kiabo bako hapo kubwenyero hapo abo aba sasa ni bada abo ai aba veseria malabo babo na aba. Na katika ulimwengu kwa mfano vachili vaenda ao waiting room Sayuni Kwa mwaka mmoja, kama ukienda sasa kwa mwaka mmoja ulimwengu mzima, kwa nini kwenda kukua bachili balinga? Unaona kama vile hao walikuwa wengi wameenda. Mungu akusaidie ukienda ufike huko, pengine utakuta mmoja ama mbili. Bosebe kaisha chini. Haleluya.
Amen.
Nataka nikuambie nini? Ni wewe mwenyewe ukubali kusimama kwa Mungu. Maana vanhu valenda mlunguni ni kama mchezo. Unanipata? Watu wanaenda kama mchezo, watu wanaenda hadi ni yetu. Huko hakuwezi kuingilika hivyo. Na kama utaenda, ngoja, hii kitabu imesumbua mimi sana. Hata juzi ndio nilienda nikao, Bwana aliniambia nihubiri huko Peruga. Rudi katika Ezekieli 2. Kuna jambo nataka kuzungumza hapo. Nani anasoma? Anasoma. Patrick, tusome. Yes.
Sema Ezekiel
Ezekieli 2 anza hapo 1.
Ezekiel 2:1 nasema hivi. Akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe. Naye aliposema nami, roho ikaniingia, ikanisimamisha, nikasikia yeye aliyesema nami akaniambia, mwanadamu, na kutuma kwa wana wa Israeli, kwa mataifa wanaoasi, walioniasi mimi, wao na baba zao wamekosa juu yangu, naam hata hivi leo.
Hapo Bwana asifiwe sana.
Amen.
Cha muhimu pale ni wewe mwenyewe usimame kwa miguu yako.
Yeah.
Na sijui kwa nini kanisa Mungu anaendelea kunena hivyo. Ni wewe mwenyewe usimame kwa miguu yako. Kama ni ndugu yako, hata kama ni rafiki yako sana, lakini Bwana anahitaji uweze kusimama kwa miguu yako. Haleluya! Simama kwa miguu yako. Wacha kusikiza mambo ile ambayo inayotokea katika ulimwengu huu. Wacha kusikia mambo ya news. Wacha kuona kusikia mambo ya TikTok. Wacha kusikia sijui nini, lakini Bwana anahitaji mwanadamu aweze kusimama kwa miguu yake. Haleluya! Hapo Biblia inazungumza vizuri kabisa na inasema nini? Inasema akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe. Haleluya! Bwana anataka kusema na mtu, lakini anataka kusema na mtu yule aliyesimama kwa miguu yake. Haleluya! Kama utasimama na watu wa fitina, Bwana hawezi kusema na wewe. Tusidanganyane. Kama utasimama na watu wa kusitasita kwenda safari ya mbinguni, Bwana hawezi kuzungumza na wewe. Bwana anahitaji mtu atakayesimama peke yake. Hapa Biblia inazungumza, inasema nini? Bwana, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe. Utakaposimama kwa miguu yako, Bwana atazungumza na wewe, atakupatia direction. Haleluya! Watu wengi wameteseka, hata kwa familia nyingi zimeteseka, wanataka kuangalia familia zingine vile wameendelea, na wao wanataka waendelee kama. Haiwezekani. Haleluya! Haiwezekani. Kila mtu amepewa channel yake, kila mtu amepewa maisha yake, hata kama mlizaliwa mapacha. Haleluya! Hata kama mlizaliwa nini mapacha, Bwana hapa anasema simama kwa miguu yako.
Mapacha.
Kwani Jacobo na Esau na walizaliwa mapacha, kwa nini walisumbuana? Hata kama walikuwa ndani ya tumbo moja, lakini si walisumbuana? Na kila walipotoka, kila mtu akasimama kwa miguu yake. Bwana anazungumza, anasema simama kwa miguu yako. Naye anasema nini? Naye aliposema nami, roho ikaniingia. Kwa hivyo roho haiwezi kuja kwa watu wawili, ni wewe peke yako utakayesimama. Haleluya! Bwana anahitaji mtu mmoja aweze kusimama katika pengo, aweze kusimama katika pila ya Mungu. Wakati Mungu anaposhuka amkute huyu mtu amesimama kwa miguu yake. Familia nyingi zimeharibika kwa sababu watu wengi wamesimama na miguu ya wengine. Haleluya.
Amen.
Saa hii tunaelekea sikukuu, kutakuwa kidumbwendumbwe, nguo za sikukuu, chapati za sikukuu, marashi, baluni, sijui na nini. Lakini Bwana anasema nini? Simama kwa miguu yako. Mimi nakumbukaga wakati tukiwa watoto, chapati mpaka Disemba. Acha nyinyi mnakula saa yote chapati, hata ukienda kwa hoteli unakuta chapati. Ilikuwa ni mwiko, huwezi kula chapati. Huwezi kula chapati katika mpaka Disemba. Na tena hivyo boma zingine kulikuwa hakuna chapati, mwache mshiroma. Haleluya. Na watu walikuwa wanaendelea kumwinua Mungu. Watu walikuwa wanaendelea kumwinua nini? Mungu. Sasa watu wakati huu wanaangalia mambo, badala waangalie Mungu, badala wasikie Mungu. Biblia inasema kwamba aliposimama ndio roho ikafanya nini?
Yeah.
Ikamwingia. Kwa hivyo roho wa Mungu hawezi kwenda mahali ambapo kuna shida. Kwa kana vilunganya chiki. Kwa kana vilunganya chiki, roho ndio uchakao. Hata utakaa kanisani miaka 100, lakini kama kwa kana vilunganya, hakuna roho wa Mungu atakuja hapo. Na hakuna siku utasimama na miguu yako. Kwa simama kana mahugambe. Haime mwana ndimenduche kanse nyata simani wabonaki. Mwana wa haya. Hata mwana njuma sicha. Bwana Yesu. Ndio unaonaga wale waliokuwa wiki jana, si watu walikuwa wamejaa hapa mpaka hapo chini. Leo wako wapi? Hivyo wengine watakuja kudanganya hapa. Hai ni bwedenya msedu. Ndio koko kufuma. Haleluya. Alafu shida iko Bwana Yesu sana. Mimi kuna kitu wanazungumzaga watu waelewe. Wewe hujakuja wiki mwezi mzima, hujakuja kanisani. Haleluya. Na kukacha kwanza kulomba Bwana utasimi. Utasima namna gani? Na yule malaika alikuwa anakuja kukuangalia hapa, pengine hajaleta nini yako. Naitwa chetezo. Unanipata? Sasa hapa Mungu ananena anasema simama wewe mwenyewe kwa miguu yako. Kama utachukua neno hili kwa urahisi hutalipata faida, lakini neno hili liko la muhimu. Na ndiposa unakuta watu wengi wanalia usiku na mchana kwamba wabarikiwe, na wao ndio wako mbali na network ya Mungu. Haleluya. Wakati ibada imeanza, Mungu anajuaga ni wapi fulani anaketi. Sana sana Mungu anajua unaketi hapo. Hata malaika akishuka kutoka juu akianza anapeleka ripoti kwamba umekuta Eriki, he, napika tiki. Umekuta fulani, he, umekuta fulani, he, umekuta he. Walomba he, maombi yao imechukuliwa inapelekwa katika Wazee 24 inawekwa hapo, wazee 20 wanaomba, inapeleka manukato mbele za Bwana. Utakuwa unangojea baraka na baraka zinashuka. Haleluya. Sasa shida ni kwamba hapa Ezekieli anaambiwa nini? Anaambiwa usimame wewe mwenyewe. Wakati utakaposimama na usisimame na jirani. Kama siku moja nilikuwa namwambia mama mwingine, umekuja na huyu, huyu atakutoa hapa. Hayuko huyu, si wa hapa. Unanipata? Wengi wanakujaga hapa, wengi tu nawajua. Lakini huyu si wa hapa, wakuleta tu. Lakini akachukua kubarikiwa anakutoa. Haya shako kakula dada. Yeye nyakabu. Tena akipelekwa pale karibu baada ya wiki moja, haya kwa kakavu zaidi. Pele mtu ka ya ende nokolu. Hivyo hivyo. Mmoja alikuja kutana naye hapo kwa soko. Hata hataki kunisalimia. Hata kama ukipita mimi hata sina shida nawe. Na hichi shida ni yako. Bwana sio sana. Shida ni yako. Haleluya. Hapa Ezekiel anaambia simama. Kama Mungu amekuambia simama, si usimame. Biblia inasema nini? Akaambiwa kwamba ujue nataka nikutume nyumbani kwenu kuna watu walioasi. Haleluya. Watu walio na wanaendelea kuniasi. Na tena wana nyuso
Sio na haya.
sio na haya. Wakumanya kokana nabo. Waliniasi. Hiyo ni Mungu mwenyewe anasema hawa watu waliniasi na navya kuduma okwafuma kwapo na kuduma kwabo bandu nyuso zisizo na haya. Hata kama unawaambia mambo ya Mungu ya madhabahu, wanakuambia madhabahu kama ni. Sio mnaambia? Bwana sio sana.
Amen.
Na channel ya madhabahu, kwanza mimi wanaambia watu, wakati unasema madhabahu hakuna, ndio inakunyorosha zaidi. Unanipata? Kama inakunyorosha kwa sababu umesema iko. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na haikuwage na haraka. Madhabahu ya kwetu na kurudisha kwetu. Mwezi wa 8 ilikwenda na mtu na anawacha bibi na mtoto wa miezi ngapi? Hiyo hiyo madhabahu ikifika
Mwezi huo.
Disemba inakuja kuchukua yule mama na mtoto ule aliyewachwa. Haleluya. Tena hivyo nimekurukisha. Haleluya. Nakuramisha. Lakini sasa nakurudisha hapa mwezi wa 4. Mwezi wa 4 mvua ikanya. Lazima msikile vandu vagwilwa ni kigemo. Mndu achika mkono ama wagwilwa ni mudi. Unanipata? Sasa nakurudisha hapo mwezi wa 4. Inaenda tena mwezi wa 6. Mwezi wa 6 tena kuna kidumbwendu hiyo hiyo huko. Ndio sasa mwezi wa 8 ije kuchukua. Ikifika mwezi wa 10, kwanza nako ya chakula Disemba. Mwezi wa 10 mvua ikanya, bantu vyakorwa ni lukuba. Mpata mama mwana. Alafu sasa watu hawataki kuvunja madhabahu. Kama imevunjika, Bwana Yesu sana.
Amen.
Kama mwezi wa 8 watu walikuwa wanazika, ikienda ikivunjwa ile signal ya mwezi wa 8 inafanya inavunjika.
Na kama imezima, ikifika Disemba, kama ilikuwa na daiki, Disemba hamwezi kuzika. Ile imeondoka. Maanake yale yalikuwa ni maagano yaliwekwa. Bwana asifiwe sana. Na hawa watu, wacha niwarudishe nyuma kidogo mwelewe. Hawa watu ni wajanja. Kukiwa na shida, hata watawaeleza nendeni mlole malombi. Si mtakuja muombe. Mkiomba yale maombi yakizidi, wale wazee, ile miungu itawaambia kwamba matasanya mduhoresha naki, wala watasema wanataka ng'ombe, na mtachanganyishwa akili hapa hapa kwamba kuna kitu fulani kinatakiwa, pengine ni yakundike ng'ombe ya babuye, mtaletewa ng'ombe. Hii ng'ombe ni kwa. Sasa nyinyi hamtajua yale maombi mliomba, fire imezimwa. Mwana Mungu yani ayo. Unanipata? Niangalia, nakueleza hao watu vile wanafanya. Hao watu sio rahisi hivyo, ujanja. Na ndiposa unakuta watu mahali kwingi madhabahu inavunjwa, lakini ukiangalia kama ni mwezi wa 8 watu wanazi ile kitu imefufuliwa. Siendi mbali, tulipovunja ile madhabahu ya pale, sasa hivi watu hakuna mtu anazikana pale. Hakuna. Basi hapo hiyo ilifutika. Hakuna. Haleluya. Ilinyamaza na ikanyamaza. Sasa hapa inasema nini? Akaniambia, mwanadamu, na kutuma kwa wana wa Israeli, kwa mataifa. Wana wa Israeli ni watu gani?
Sisi.
Wakirwa. Unanielewa? Wakirwa na wakendebedeka ni Wakirwa, lakini walipokuwa katika makanisa waliasi Mungu kwa sababu walikuwa na miungu zao. Na ndiposa hapa Mungu anamtokea Ezekiel anamwambia kwamba wewe ujue hawa watu wekendeo bedeniasi babo bakirwa bedekia, lakini waliniasi, hawakuacha tumbako, hawakuacha kufukizia uvumba, hawakuacha kudasa, hawakuacha kwenda kuomba kwa mizimu zao, kwa mapango zao. Kwa hivyo wewe sasa nimekupatia ujumbe, nenda uwaambie. Unanielewa sasa? Shida sasa inatokea hapa. Haleluya. Lazima kama umeokoka, lazima ukubaliane na neno la Mungu, ndio hilo neno likuokoe, hilo neno likukomboe, hilo neno likufanye ubadilike, sio vile ulikuwa zamani. Haleluya. Maana ya kuokoka. Na unaona watu wanaenda wanasumbuana na Mungu, wanaenda na wanaenda wanaasi Mungu. Hawa wa baba zetu walikataa, vikaingia na vilambo vao. Kama ni kujinyonga, watu wanajinyonga. Na vekale ikanise, haleluya. Hata siku moja mimi nilikuwa nauliza watu, peleke Bwana Yesu. Mtu kakumba lugha, wanda abono. Bwana Yesu sana. Unajua ni ile mlu watu tu waliweka mambo yao. Unajua watu bado watu watateseka. Maana watu wa dini hawataki kuonyesha watu mambo ya kweli. Ama mtu amekunywa sumu. Kwa maana waenda hapo. Sinako mcha mbele zale kija ameenda pema peponi. Hao. Mtu anywa sumu. Mtu akukumba kigoma.
Kaikwanda mukua ndalombea kaburi. Sasa habaona venda akasha kitu stage 1. Hata stage 2 hawapiki. Kama shene stress ndiye mzera. Dakika kidogo na bwana nkakagenda he. Mwani agie kindo na simiti kabisa. Muuze shamba hapo. Mwani agie. Jamaa kanda kauza shamba kweli. Wakapiga matofali wakamwekea. Jamaa katoka kabona ucheofu wokoge hao. Eh? Vile bwana. Jamaa kwa usingizi anaonyeshwa vile kaburi na sisi kaburi ya susurula ya mambo. Vile bwana nishinde kusema kunia kena na matofali ga kitu ingatabeta. Kwa nia ke. Nashangada kuna mambo omba avumilia au kaja mpaka kacha kususurwa kitu kaburi nalo kule. Na jamaa unajua alikuja kwa kindumbe kandumbe kabisa. Kwa nidi kusema kunyege na kitu na matofali wa kitu batabeta. Kwa kunyege na kitu. Nandwe. Naichi na kikorea hakuna. Nidi kudara tabeta. Jamaa ufumango mlicho sukusi. Na huku mwenye tayari ameshaingia huyo jamaa. Baada ya wiki moja wabaga mruna. Sasa wonde benda kona kwegu. Kwa chehe kunishi nikuzidi kunyege nama kidogo tabeta. Ekwani. Ananiambia na ujue hapa nasema nini? Mimi nakutuma kwa hao na utawaambia Bwana Mungu asema hivi, na hao kwamba hawatasikia, watakuja kusema nabii alikuwa wapi? Hapa. Sio kama nanipata. Bwana asifiwe sana. Twende katika Danieli 10. Kwa hapo hapo mbele tu.
Danieli 10.
Anza hapo moja.
Danieli 10:1 inasema, katika mwaka wa tatu wa Koreshi mfalme wa Uajemi, Danieli ambaye jina lake aliitwa Belteshazzar alifunuliwa neno, na neno lile lilikuwa kweli, maana ni vita vikubwa, naye akafahamu neno lile, akaelewa na maono hayo. Katika siku zile mimi Danieli nilikuwa nikiomboleza muda wa majuma matatu kamili. Sikula chakula kitamu wala nyama wala divai haikuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa. Hata majuma matatu kamili yalipotimia, na siku ya 24 ya mwezi wa kwanza nilipokuwa kando ya ule mto mkubwa Hidekeli, niliinua macho yangu nikatazama, na kumbe mtu amevikwa nguo za kitani, viuno vyake vimefungwa dhahabu safi na ufazi wa ya ufazi. Mwili wake pia ulikuwa kama zabarajidi safi, na uso wake mfano wa umeme, na macho yake kama taa za moto, na mkono yake ni na miguu yake rangi yake kama shaba iliyosuguliwa sana, na sauti ya maneno yake kama sauti ya umati wa watu. Nami Danieli nikaona maono haya peke yangu, maana wale watu waliokuwa pamoja nami hawakuyaona maono haya.
Hapo alikuwa tatu hapo, alikuwa anataka tukukia soko, lakini sana sana alikuwa anataka mstari wa 7. Hapa ninasema nini? Nami Danieli nikaona maono haya peke yangu. Halo? Kwa hivyo Mungu anasisitiza Kama unahitaji kumuona Mungu, haya maono utakayoyaona utayaona peke yako. Haleluya! Hata kukanye na ndeo, kukanye na babayo, kukanye na mdogo mwako, kukanye na mkwako, Biblia inasema akaona maono peke yake. Kama unataka kufaulu kwenda mbinguni. Na Biblia inasema nini? Alikuwa na watu pale, lakini babo ni kilambo chiki eh? Hawakuona. Kwa hivyo hata unaposikia unasikia hii ndio kuna nini fundishwa mara kwa madhabahu, hawajui haimo naende asha kwagasha madhabahu nikafunguka, hawajui. Haleluya. Hai, mimi nilienda safari, nimetoka safari mrefu, nimeenda pale ndio nimebarikiwa, maana pale madhabahu yangu ya shida zangu ndio ilivunjikia. Hawajui wala hawataelewa. Haleluya.
Amen.
Hata wakati Mungu aliponiita kwetu, kwa ukoo ya kwetu, ukoo ya kwetu ilikuwa si rahisi, hawakujua mpaka saa hii, hata wengine hawajui, hata wandugu zangu hawakuelewa. Haleluya. Wakati Mungu aliponipatia neno la Mungu na akanipatia maono haya, wengi walitoroka, wengi waliondoka, wengi hawakujua, hata mpaka saa hii hawatajua. Haleluya. Sio kama nazungumza na mtu.
Yes.
Puniva Arminian Tabel anlavel puniva, kukawa na mtetemeko mzito. Ule mtetemeko uligawana wale watu, Danieli akabaki peke yake. Haijalishi kama utabaki peke yako. Haleluya. Haijalishi kama utabaki peke yako, lakini ubaki na Mungu wa kweli. Najua watu wanafanya mchezo kwenda mbinguni. Mbinguni si kitu rahisi hivyo. Nami Danieli nikaona maono haya peke yangu, maana wale watu waliokuwa pamoja nami hawakuyaona maono haya, lakini tetemeko kuu liliwashika hata wakakimbia kujificha. Haleluya! Kwa hivyo usibabaishwe. Watu wanaogopa mambo ya Mungu. Wakati utasimama katika miguu yako, kuna kitu Mungu atashukisha na kuna kitu Mungu atafanya. Mtetemeko wa Mungu utakuja, atakashabasha marafiki kako vikukimbia. Haleluya! Halo, walio marafiki zako wiki jana ile na wiki lingine, Mungu alikuwa anazungumza nini? Alikuwa anazungumza wale walio marafiki zako ambao wamekutangala, Mungu anafanya nini? Ambao wamekurudarudana nyuma, Mungu anafanya nini? Maana kuna mtetemeko, na huo mtetemeko utakaposhuka na ukishuka, hata mtu kuwalie leso yao wasibonya nayo. Afadhali mtu siko na leso, lakini kuende kwa Bwana. Haleluya!
Amen.
Eh? Mtetemeko ulipoingia wakati ya Yusufu, majaribu yalipoingia kwa Yusufu, wong'ang'ana naka kumba ikoti shikapotoka noko kasu mkamfalme kasibona ikoti yake hata bada kuza kundipata ikoti shake isiga. Bwana sio sana. Yusufu akasimama na watu wakamwona Mungu. Simama mpendwa, watu waone Mungu kwako. Haleluya.
Unajua Mungu anaenda kufanya mambo makubwa ambayo haijawahi kufanyika, maana kuna mtetemeko. Puni Valent and Laminia. Nilikuwa naona huo mtetemeko kuanzia mwaka wakati tuliruka hii 24. Wale watakaosimama ndio watamuona Mungu akitenda kazi. Mpaka nikotie gevele nende Mungu kwae. Maana watu sahii walienda wakaingia kwa mazagazaga na Mungu akakuwa kando. Lakini hapa Danieli anaambiwa kwamba wewe, wale watu utakuwa na wao, kuna mtetemeko, na huu mtetemeko wale marafiki zako watakimbia. Unapata? Bwana asifiwe sana. Unakumbuka wakati nilikuja huko Mombasa, ndio hiyo mtetemeko mtetemeko ulishuka kamkenda vikabwa ni vya basi mpaka saa ingine wanaulizana ushe kwai jenda hao eh? Kama mtetemeko kama kanisa halina mtetemeko, hiyo ni feki. Unanipata? Lazima mtetemeko ufanyike ndio wale wa Mungu waitwe wa Mungu. Hebu endelea na Isaya.
Nami Danieli nikaona maono yake haya peke yangu, maana wale watu waliokuwa pamoja nami hawakuyaona maono haya.
Ehe. Eh.
Lakini tetemeko kuu liliwashika hata wakakimbia ili kujificha.
Eh.
Basi nikaacha peke yangu, nikaona maono haya makubwa, wala hazikubaki nguvu ndani yangu, maana uzuri wangu umegeuzwa ndani yangu kuwa udhaifu, wala sikusazwa nguvu.
Eh. Eh. Eh.
Walakini nilisikia sauti ya maneno yake, nami niliposikia sauti ya maneno yake, ndipo nikashikwa na usingizi mzito, uso wangu umeelekea nchi.
Eh. Eh. Eh.
Na tazama, mkono ikanigusa, ukaniweka juu ya magoti yangu na vitanga vya mikono yangu.
Eh. Eh.
Akaniambia, ewe Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa.
Eh. Eh. Ndio hapo. Haleluya!
Amen.
Sasa kama utasimama mwenyewe, Bwana anasema na Danieli, anamwambia Danieli aliondoka, sasa ni wewe. Haleluya!
Amen.
Anasema sasa ni wewe upendwaye, kutoka ulipoanza kuomba hizo miaka zote, hizo siku zote unaomba Bwana akutembelee. Biblia inasema kwamba Mungu akakubali kutuma malaika aende kwa Danieli. Sasa Danieli alienda, ni wewe. Haleluya!
Amen.
Mwambie wewe upendwaye sana, nimetumwa na habari njema kwako. Halo.
Halo.
Basabya bashabe kikutangala namere kuibwana. Biblia inasema nini? Soma hapo mbele. Endelea.
Haya. Akaniambia, ewe Danieli, mtu upendwaye sana, fahamu maneno haya nikwambiayo, usimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa.
Ehe. Ndio. Eh. Usimame sawasawa na miguu yako, maana nimetumwa kwako.
Yeah. Yeah. Na aliponiambia neno hili, nilisimama nikatetemeka.
Ehe. Eh.
Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza
Ndio. Ehe.
ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikilizwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
Mm. Ehe. Eh. Eh.
Lakini kwa mkuu wa ufalme wa Wajemi alinipinga siku 20 na
Eh. Eh. Baho basabi bahauka ya angani ya kwenu katika mlima wa kwenu alinipinga kwa siku nyingi, lakini niko nacha ama Haleluya!
Amen.
Mkubwa ya wachawi katika anga yenu. Danieli anaambiwa walana wababa tamko na kurejea ujumbe. Haleluya!
Amen.
Kama ni leseni ya biashara ilikuwa imefungwa, huyo mkubwa ya wachawi ameshikwa. Ndio nimeleta habari kwa wona Danieli wadambo tetemeke kaza kuseke kibia sabasaba. Haleluya!
Amen.
Biblia inasema kwamba alitetemeka ama nini? Eh? Alisikia mtetemeko, kaza kuseke tetemeka sabasaba wakimbia. Na dumwa kwako. Sio kama nielewa. Eh? Usatetemeke saba shabandu mikonamo wa. Nadumwa kwako, maana malombi lako kulombia ilo miaka imefika. Haleluya!
Amen.
Sio kama nazungumza na mtu. Puniva anlaye ni venta abasha bekoli kikutangala vameria kuwaba na niko nacha nakuledia kifungo chengare nakuledia title deed nacha. Ah. Nakuledia visa maana ushamsabu ameria kuwa ameria kuwada. Eh? Haleluya.
Amen.
Nakuledia marriage certificate maana ushamsabi ameria kuwada niko nacha. Yes, ameshikwa. Eh, ameshikwa huyo mchawi ameshikwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Danieli akawa amepata habari njema na akawa anatetemeka kama wale waliotetemeka wakakimbia, wakaambiwa usiogope, nacha kwako. Mkuu wa anga aliyenizuia kwa hizo siku zote amekama. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa ni wewe maishani mwako malago ilo katika anga inayozungumza katika anga yako iondolewe, upate baraka za Mungu. Maana kuna mambo ambayo yalikamatwa bila maombi na bila msaada. Maanake ukisoma Biblia inasema kwamba atomic general wa mbinguni ilibidi akuje mpaka katika anga ya wale wachawi. Haleluya!
Amen.
Msabi wa wadu ni mba Atomic General Michael nomono wa wadu wa msabi gap metaulekere Gabrieli. Okay, Gabrieli genja habari. Okay, Gabrieli genjeshi chikifungo chegari. Okay, Gabrieli genja title deed. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Sasa ni wewe mwenyewe ujue Mungu anahitaji nini katika maisha yako. Ukubali waganga ya kwenu washikwe, ukubali wajanja katika ukoo wenu wale wanakutesa katika anga washikwe, ndio habari zako zikufikie. Na Bwana atubariki. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu nakushukuru Mtakatifu, kwa sababu wewe ni Mungu ulio hai. Tazama Baba, kuna wale wametuma arafa zao kwamba niweze kuwainua katika madhabahu haya. Bwana Yesu, ukawasaidie kila mahali walipo. Kuna wale wako wagonjwa ukawaponye. Kuna wale wametuma arafa zao kwamba wanaenda operation, Bwana ukatangulie. Nakemea kila maroho za kuzimu, maroho zote za kumwaga damu naziondoa katika anga yao. Umenena Baba, ulikamata mkuu wa anga katika mji ule. Wacha Baba, katika jina la Yesu ukajidhihirishe. Na wachilia kazi, na wachilia baraka, na wachilia uponyaji wa maisha yao katika jina la Yesu.
Baba, nakuheshimu kwa sababu umesikia na umetenda. Katika jina la Yesu tunaomba, amen. Omba kwa ajili ya sadaka yako.